Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe Tunahitaji msaada kutoka kwako.
Ufuatao.
Tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki, ambako unasikiliza ni Baraka1 TV. Na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, na nakupa nafasi hii kuweza kusikiliza kile ambacho kipo kutoka pembe zote za pande nne za dunia, zaidi sana kutoka ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jambo jambo Wakongomani pamoja na Baraka1 TV pamoja na Wazalendo FARDC wote, big up sana, jambo sana, na jeshi la Burundi na rais yetu Tshisekedi, jambo sana, big up sana. Wakongomani, nilikuwa nasikia vyote kwa YouTube nini, kila kitu yote nilikuwa nasikia, lakini unajua internet tulitoshwa kwa internet. Mbo Wakongomani aba Banyarwanda Batusi benye balikimbia na benzabo basirudie, bale ni benzabo, bale balikuwa aba, bale ndio balikuwa napatia bale M23 siri zote za Uvira na kila kitu chote, bale ndio balikuwa banabambia. Unajua paka pusipusi inazalaka batoto, kisha zala batoto, batoto wakianza kukomala komala hivi, paka huyu anaweza kuacha pale batoto yake, anaenda sehemu moja hivi, alafu anaweza kuja na spidi na washitua, bangine banaporonyoka banakimbia, bale benye wamekimbia ndio batakuwa bapaka bapoli, aba benye bamebaki ndio bapaka ba kunyumba. Lakini hata kama ni bapaka ba kunyumba, banakulaka panya mbichi, bote banakuwaka tu ni paka. Mbo aba batu musibakubali kurudia, balienda nabo hatujui idadi balienda bangapi, bale wananchi ya Uvira hatujui idadi yao balienda bangapi. Sasa bakisema kurudi, kuko mupango na misho yenye banataka kufanya, banataka kuya na wenzao tena venye hatujui tena, sumu ile banapakaka hata na kumurango kwenye wanawekaka kufuri kumuranga, alafu okay kuja na kamata kwa kile kinini cha kufuri hivi unafungua nini, ile sumu inakuingia. Bale watu sio bazuri, bale watu baende, kama baliamua kwenda baende juu kwamba bamekaa muda mrefu pale Uvira, balikuwa abanyanyaswi, bamekaa na babembe mzuri sana. Mimi siko mubembe, niko munyanga muna binyerere, tuko pamoja, lakini tuko sio wote ni Bakongomani. Hatuwezi kuona mubembe anaumia tunanyamaza. Hatuwezi kuona muvrera anaumia, mulega, mubangubangu, mukasai, munini anaumia tunanyamaza. Sie bote tuko Bakongomani. Hawa bashenzi ni kakabila kamoya kalitoka kule Rwanda, hakawezi kutushindisha akili. Sasa pale vile balienda na wale banataka sa Umoja wa Mataifa baanze tena, oh, mara tena hivi basitope kwanza, batuambie wewe msubiri aba muache baende kule Banyamulenge. Hakuna kabila Banyamulenge, wale ni Batusi, na msirudie kubaita Banyamulenge. Kila mkiita Banyamulenge banafurahi juu kule Kongo kuko Mulenge, tuko pamoja. Kuko kilima kile wanaita Mulenge, tena nyewe mnabaita Banyamulenge, bale ni Batusi, mubaite Batusi. Mimi siwezi kubaita hata Banyamulenge, ni Batusi ba refugee benye kutoka Rwanda, kwabo vita ilishaisha. Banataka nini Mkongo? Banajua kule kwabo sasa mambo iko mubaya, Kagame mambo iko mubaya kule. Sasa wote wale benye balikujaka banataka bajichange na Banyamulenge bote, aba soda benye balikuwa huku ba M23 bakuye sasa Banyamulenge wakaaji bamevua makombati zao, alafu tena nao bakuye kama wakaaji. Banajua kule Rwanda hawezi kurudi, mambo inaenda kuharibikia Kagame na ilishaharibika. Na kule Uganda saa yote huyu mfalme yao alisemaka kwamba anapiga Amerika, naye saa yote huko mambo inaweza kuwa mbaya. Sasa ndio maana unaona banaanza kuya huku, sie tuko huku Bakongomani Banyamulenge, tulizaliwaka huku, tulizaliwaka sijui bababu yenu balibazikaka wapi, bababu yabo sibiko kule Hata kama bao balimzalia huku sijui na baliwazalia huku, hakimutosha kwa kuwa mtusi kule ni kwabo. Tena basi badanganye aba bauku biko na bashangazi zabo kule Uganda, bako na bashangazi yabo huku Rwanda. Alafu anasema mama zetu wali si wanaendaka kule Rwanda, wanatembelea kama kabila zabo kule Rwanda, eh? Bana batembeleaka kule hata Uganda bako, akitoka Rwanda anaenda kule, akitoka hapa Kongo anaenda Rwanda, anaenda Uganda. Tena bako na makalte zote juu kwamba hapo ndo bako kukiti kumakiti, hapo ndo baraisi. Sasa banatumisha mbinu zote wapate kalte ya Uganda, wapate ya Rwanda, wapate ya Kongo, wapate ya Tanzania, wapate ya Kenya, wapate ya Burundi, biko nazo zote. Aba watu mchukua mnabakubali hata kupita kuboda. Kila saa mimi naenda Rwanda. Hii boda sasa, boda za Kongo zote zinatakiwa kufungwa. Hata kule Mupoli kwenye boda inapita Mupoli, kunakuwa majeshi kule Mupoli. Au sio hivyo? Tujenge ukuta, sio kutoka toka hivi leo wanaenda Rwanda, leo wanakuja Mkongo leo. Hivyo tumevichoka. Nyie mwende kwenu, benye balienda mwende, hamutarudiaka na munenda kuona moto Kamanyola. Batoto biko na kuya, wazalendo biko na kuya Kamanyola, Bukavu kote, Goma, Kiwanja, Rutshuru, Bunagana mpaka boda ya Kongo.
Jambo jambo, Wakongomani halisi, Wakongomani wafia nchi, zaidi Wakongomani wazalendo kihalisi, na wasalimu na kuwatakia baraka za Mungu zizidi kuwatia nguvu kila leo. Salamu zangu zisiende kwa wale Wakongomani wanaoshirikiana na M23. Narudilia, salamu zangu zisiende kwa wale Wakongomani ambao wanashirikiana na M23. Pia Bwana Rajabu Akili Kabonga na kusalimu pia na kundi yako yote nzima. Tunasikia habari za saa 6 ya mchana, tunashukuru, tunaelewa kila kitu namna kinavyoendelea pale. Neno yangu ya kwanza nitatoa kwa ajili ya Mkongomani, Mkongomani anayejiita Mkongomani halisi, mufia inchi. Tafadhali wa ndugu, munyumba munakuwa muko baba, muko mama, muko watoto, kule nje kuko wajomba, washangazi, watani, wanani, sijue kisi jamaa zinaendelea. Lakini wandugu wa Vira sasa mnajitoa kiukweli. Ule mtu ambaye kwa atetea Wavira alidénoncer mbaya, alidénoncer sa vile Wavira wote. Hapana, sio Wavira wote. Twende munyumba, kila nyumba munyumba bwana, mnajua baba anashirikiana na M23, ule alishakuwa msaliti déjà juu kwa atakimbilia na M23 yake, hata beba jamaa yake, hata beba hata bibi wala watoto yake. Kama ni mkubwa wako wala mloko yako, naye ni vile vile. Kama ni shangazi yako, kama ni mjomba yako, naye ni vile vile. Ya maana ukiona muko six personnes munyumba banakuya kamata mo deux personnes, usishangale na usione aseme wanawaonelea nyie kabila ya Wavira. Hapana, ujue tu ule mko alikuwa mkubwa wako wala mloko yako, lakini haukuwa najua alikuwa anafanya mambo gani kwa ajili ya telefoni yake. Telefoni iko na mambo mengi. Tusipakale gouvernement yetu matope, tusipakale wazalendo mavi yenye hawakunyamba, tusipakale wazalendo mavi yenye hawakunyamba wala gouvernement yetu FARDC, hapana. Tukubali kwanza faiblesse pia na réussite tuikubali. Kama ulifanya kosa bakuhukumu kwa ile kosa yako, haiko juba na kukamata huko Muvira huko Munyamulenge hapana Munyamulenge, mimi siseme tena vile, hakuna, hatuna Munyamulenge Mkongo. Ha? Kama ulikamatiwa mkosa yako bakuhukumu kwa ile ile kosa yako. Ni kwa hiyo Bwana Rajabu, kila mtu asikie hiyo audio, kila mtu asikie hiyo audio. Acha nichange maneno kwa ajili ya ile réunion wale majangili walikuwa nayo Bukavu.
Tulipiga mu mamedia zingine, tulikutana, tulipiga macho mu mamedia zingine, tukakuta ule mjangiri Corneille Nangaa kwa sema iko aulize watu yake, mnapenda turudie Bukavu? Na wase ndio, hata leo leo akahakikisha atarudia Uvira. Eske atakuwa na ile uwezo tena pale? Iko abatia njo morale, abachie kitumaini, naye angalia gisi atakimbia juu hapa iko ajifunza atakimbilia wapi. Kama ni nguvu ya kupigana hatakuwa nayo tena. Naendelea kusema acha nichange maneno njoo nisikule muda mrefu. Tunashukuru kwa kauli ya Trump, anasema pei yetu Kongo patafute juu chini, amani rejee. Kifupi, Bwana Rajabu Sagisi, ulisema kama wale wajangiri Watusi kutoka Rwanda, hapana mwenye Rwanda juu mwenye Rwanda ni Muhutu, Mutusi kutoka Rwanda anaanza itafsiri tofauti na gisi iliongelewa, lakini nami pia mimi mkongomani halisi nilishukuru nayo pale. Kazi tunaiacha kwa guvernema yetu, guvernema yetu ikamate jukumu ya kupiga, hapana kubembeleza tena. Juu pale selon mie, selon masikio yangu nilisikia kama pale tunapewa liberte ya kupiga. Si mbele tulikuwa naibiwa haki yetu ya kupigana nao, lakini kwa leo selon mie mimi nasikia saa vile banatuonesha ya kwamba tupige.
Ndiyo, jambo jambo, mtangazaji wa Radio Baraka. Habari ya kulamuka, habari ya kushinda, habari ya mchana ya leo. Sisi wazima huku, unaongea na Huruma vya Mungu Patrick akitoka akiwa South Africa. Ya, nawapata tano kwa tano ndugu yangu. Nami ndio kuingia hewani sasa hivi. Ya, nataka sema maneno mbili tatu kuhusu wale ba raia ya Kitusi wenye biko pale vile Kamanyola. Ya, wale hakuna mwenye alibatosha pale Muvira wenye walikuwa wanaikala manyumba zao, hakuna mwenye alibanyanyasa, hakuna mwenye aliwapiga na hakuna mwenye aliwafukuza. Na bajifukuza wenyewe. Sasa na mtu ajifukuza mwenyewe wanamwachaga pale mahali alipo. Unaona kama ba M23 walikuwa pale, Batusi walikuwa pale, bakatoka bakaenda Kamanyola, apres kwenda Kamanyola nao bakabafata. Yani vinaonekana yani nabo ni basoda, ni basoja, ni baadui ba Kongo bale. Kwa jua nini benzao balibakia pale, habakubanyanyasa, habakubafanya chochote kile. Basi ndio wanaenda kule vile sasa, basi wasio wanaanza lala nje nini na bado balala nje, babakie pale pale vile kwa ndugu yao pale vile.
Kaka Rajabu, salamu alaikum, salamu alaikum, salama kaka Rajabu, safi huko? Nasi tunamshukuru Mungu kwetu tulipo popote. Kaka Rajabu, yani mimi kwa nataka kutumia message fupi hapa. Kaka Rajabu, mimi nimekaa South Africa miaka na miaka. Unasikia? Mwa hiyo miaka yote nimeishi South Africa. Sisi walikuwa wanatuita wakwerekwere, pa refugee. Uwe Mkongomani, uwe Msomalia, uwe Mwethiopia, uwe Mzimbabwe, uwe Mozambikano, walikuwa wanakuita refugee. Uwe Mburundi, walikuwa wanakuita refugee, kwerekwere. Na video niko nayo hapa, ukitaka takutumia. Sasa kwa nini hao watu hao Wanyamulenge mko mnawabembeleza wao, mnataka kuwafanya ni taifa ya hatari, mnawabembeleza kwa nini? Wanataka kujifanya wao ndo wa minoritaire. Hapa Burundi hapa pako refugee Kongole wamekimbilia hapa Burundi, waulize wako aje. Kwa nini sasa wao wasikubali kukuwa refugee hapo Mkongo? Eh? Ni wa refugee wakubali, ni wa refugee hapo Mkongo, ni wa refugee wa Rwanda, walitoka Rwanda wakakimbilia Mkongo, ni wa refugee. Hakuna vya kuwapatia nationality, hakuna vya nini. Na ile Tshisekedi alisemaga ngo ni bakongomani pale, Tshisekedi alifanyaga mistake na ndio hivi nabavimbisha kichwa paka hivi. Ngoja nikutumie video hapa, na kutumia video ya wa South Africa gisi wako wanafukuza wakimbizi kule South Africa. Niko na video hapa gisi wako wanakimbia wanafukuza wa refugee wote, wanakwambia hatutaki wa refugee hapa.
Unaona, hatutaki na watoto wenyewe walizaliwa pale na wakimbizi juu piko wa refugee walizana na wa South Africa hapo wanawake, lakini nao watoto wanakwambia watoto watabaki, ile wa baba wataenda ni wa refugee. Sasa brother, au bona mnawabembeleza, mko mnawabembeleza vitu gani? Wakubali kama ni wa refugee, wahisi kama wa refugee. Wajua na sisi tulikuwa tunaishi maichi za nchi za nje, walikuwa wanatukamata kama wa refugee, na tukirudia nchi zetu tunarudia kama waraia kawaida. Sasa wakubali, waache kusema ngo wao ni wa minoritaire, ngo ni wa nini ni wa nini, ni wa refugee kama wengine.
Ndugu zetu watazamaji, wazalendo wote popote walipo, wakongomani wote wenye roho ya kizalendo popote walipo. Papa Rajabu, bwana mtangazaji, mimi naona ndio, ingawa muko munaita Banyamurenge, Banyamurenge, Banyamurenge sio aseni Banyarwanda benye mji wao unaitwa Murenge, hapana. Banyamurenge tuseme ni Wafuliru, na kama presida aliweza kusema kama Wanyamurenge ni Wakongomani, hakutaja kama Wanyarwanda wenye wako Murenge ni wa Kongomani, hakutajaka ile jina pana. Na sasa sisi tusiendelee kuwatukuza seni wenye Murenge, tunakataa hiyo. Wenye Murenge ni kilima cha Wafulero. Wanyarwanda wenye walikuja walipewa hiyo kilima, lakini sio jina yao. Unasikia bwana? Na hao watu kwa gisi wako wanawaonyesha wao wenyewe kama wanasema sisi njo tunawabagua sisi Wakongomani, lakini eo kale ka roho ka ubaguzi eo njo wanakaonyesha. Sasa hiyo Umoja wa Mataifa tunasemaka kila siku itaona, itaona. Kwa nini haionake Wakongomani wenyewe walikufa? Inaona tu Wakongo, inaona tu Wanyarwanda wenyewe walikufa. Kwa nini inaonaka tu makosa ya Wanyarwanda njo iko na valere? Maana yake bo habafanyake makosa, Wakongomani njo wanafanyaka makosa, na eo au Wanyarwanda njo wanafanya makosa ya zaidi, na inakuwa inaonekana ulimwengu mzima. Sasa sisi wote tutakia katala Umoja wa Mataifa, tutakiaka ikataa juu inaona ngambo moja, inaona ya Wanyarwanda. Tuseme sasa ile iko ngambo yao ya Wanyarwanda wenye kuitika mauaji, Wakongomani njo wakuwa wanauliwa, Wanyarwanda wasiuliwe. Unasikia hivyo bwana? Wakongomani kwanza mkuwe mnakogota masikio na akili, mkuwe mnazikusanya zote, mnazisawanyisha pamoja, mkumbuke hiyo maneno hii. Sasa hiyo Umoja wa Mataifa yenye haionake yenye tunafanyiziwa sisi Wakongomani ni Umoja wa Mataifa gani? Na njo pale tunasema, mimi naunga wale wote mkono wanasema Munyarwanda atolewe Mkongo. Kama atakiaka rudia, arudie kwa njia halali, anakubali madesizio zenye Kongwe natoa. Njo kwa maana tunasema wazalendo, musiitike zile shetani zilijiondoa Uvira zinarudia. Wale wamama walifata babwana zao kwenda kuunga politike, muliona gisi zilicheza wale wamama gisi walicheza. Na njo pale sasa musiitike tena warudie hapo Uvira, muache wawakie kule kule, wafate babwana zao waende unga politike zao huko.
Naona maongezi yamebadilika, hata kama tunaongea mambo ya siasa, hata kama sio yetu, tunaweza tukatoa mawazo kidogo. Sijui kama nitaweza kuwa nimefanya kosa, naomba msamaha afa ya kuongea kitu ambacho Wazo ambayo nilikuwa ninataka kutoa. Mnaona politiki yenye muko mnata yenye iko inatolewa ni nzuri, lakini nakoroga watu wengine hatu understand, hatuishiki kama gisi nyinyi mnaishiki. Nikiwaza kwangu mimi ninaona nyinyi wote wa journalisti wengi wanaongea na walisha wanajua mawazo ya Tshisekedi penye yupo na mawazo yake penye yupo, sio mawazo ya kila mtu ambayo anaisikia anaiona. Kila mtu anaonaga musanse yake jinsi Mungu alimuumba. Unaona, nyinyi muko mnataka mufanye bitu apres wakati mulishasafisha uchafu wote, ndio mujue kama Wakongomani ni wanani ambao sio Wakongomani ni wanani. Hiyo ni sawa, lakini Wakongomani wengine wenyewe waliisha kuwa na vidonda mumoyo na akili, kidonda muakili, hatuone penye mwe muko na mwe. Kuna saa muko na visirani kutuzidia sisi. Kuna sisi tunataka kujionyesha kama ndio tunakasirika kuzidi nyinyi, vyenye vitu vye munafanya nyinyi na Tshisekedi kuitika hao watu kama ni Wakongomani, munafanya kosa. Hapana, tuambie watu watusikie. Kila kitu kina wakati. Wakati wa kusema hao watu ni Wanyarwanda sio sasa hivi hivi. Kwanza inabidi tuwatenganishe Mtusi wa kutoka Rwanda hivi sasa na Mtutsi ambaye ameishi Rwanda wakati mrefu. Ndio maana wanaita Wanyamurenge. Mkongo hatukuwagi na Wanyamurenge, tunakuwaga na Watusi wa kutoka Rwanda, wakimbizi hawajapata nationalite. Hakuna mtu mwenye aliishapata nationalite kuwote. Nationalite banakuwaka wanaiapply fasi yote, nationalite banakuwaka wanaiapply, akwagi ina apply na group, inakuwaga ina apply personnel, ndio unaiapply mu gouvernement, banakuitikia huyu ataweza kuwa ni na Umoja wa Mataifa haiwezi kusema hawa ni Wakongomani, sio kazi yao. Mkongomani ndio mwenye atampatia Mnyarwanda nationality, lakini kuko confusion katikati ya sisi Wakongomani, ndio hapo hatuna ufafanuzi ene hatuwazii sisi wote kitu kimoja, kwa sababu vita iko modele inapiganiwa namna mbalimbali. Inabidi uanze kwanza ujihami kwanza, kisha ndio uwatake ujue kwanza mimi nitajihami modele gani, gisi ya kuziwia kwanza huyu mtu kufikia kwenye niko ni namna gani. Kusema umuitikie kwanza awe Munyamurenge jina ajawa na PS Kongo, hatujawa na PS, kitu ambacho inabidi tujue sasa. PS ilikuwaga wakati wa Mobutu, ile averi kile kinani ilikuwaga ni kiplastiki cha flambo hivi. Kongo haijawa na PS, tusubiri tuitike Tuwaite Wanyamulenge in a bracket, tuwaite Wanyamulenge mu bracket, na tunajua Munyamulenge mu bracket kule nyuma kule mwisho tunajua Mtusi.